As I update you guys. But kama ni vitu sensitive, I will not post. Hey, officer, kwaje?
Yes. Yes. Salama kabisa. Kwa salama.
Haya maeneo sielewi, umenifanya nikajua places mingi.
Eh,
Hata venye umeniambia tukutane huko nimeshinda huko ni wapi?
huku niko na shughuli kidogo mahali ndio imefanya nikaona ni hata nilikuwa natoka, kuna shughuli niko nazo kidogo, ndio nikaona nikupigie simu sababu nilikuwa nakuhitaji kidogo tu.
Eh? Eh. Mm. Oh. Jana ulifika saa ngapi?
Nimekuwa na shughuli mingi.
Mhm.
Sasa nilifika late late tu.
Mm.
Unajua sasa mambo tu hapo kule nifika tu sasa kama imesonga songa kidogo.
Mm. Oh.
Yeah, otherwise
Mimi niko fiti. Ni vita tu bana. Umetandikwa. Eh, eh, eh.
mi niko na kashughuli hapa town kidogo.
Na mko na nani?
Mimi niko tu peke yangu, bado kuna watu nangojea hapa kidogo.
Eh. Mm. Oh.
Kuna mahali nafaa kukimbia kidogo, so ndio maana nilikuwa nataka nione kama naweza kimbia, lakini venye nilikuwa nakuhitaji, nilikuwa nimekupigia asubuhi, lakini kaona simu yako ilikuwa busy, nikupigia.
Mm. Oh. Ah, unajua wakati mwingine mi nakwanga nimezima simu sababu wakati mwingine unapigiwa simu saa 6 usiku, uko na familia, unaona?
Ndio nimekupigia mapema, ndio nilikuwa nataka at least tupatane mapema ndio nitoke.
Hiyo maneno inakuanga ni ingine ngumu sana. Eh.
Kuna mahali nangojewa kidogo hapa town, kuna shughuli tunafaa kufanya.
Oh. Mm. Oh.
Sasa nikaona nikupigia mapema, nilikuwa nataka tumiti mapema, ingawa tuongee kidogo ndio nikimbie.
Eh.
Sasa venye niliona simu yake imekuwa busy, nikaona nikupee time kidogo, ikabidi nimekimbia mahali kidogo kufanya shughuli.
Mhm. Yeah. Sijaiona umenipigia simu mara mingi hivi. Kwa hiyo wengine unanitexting unaniambia leo tuko mission mahali fulani, kuja tupatane police station na usirecord police station.
Eh, mm, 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 mm.
Na hiyo nakuanga nimeshasikia. Eh, tunakutana tunaenda shughuli. Eh.
Mi niko ni ile tu stress za kazi zimenisukuma sukuma kidogo, so that nikaona ni vizuri nikupigie simu tukuja at least tuone ni vipi tunaweza fanya, kwa sababu najua sisi ni wanadamu, na wakati mwingine kuna wakati mtu unakuwa na pressure, najua unapata pressure za kazi zimepanda na unapata mtu umeongea.
Mhm. Mm. Mm. Yeah. Yeah. Mm.
Unajua mimi ni mwanadamu, unaweza ongea saa zingine unapata umeongea sana, na huwa si pengine kupenda kwa mtu, ni ile pressure venye inakuwa iko na vile situation uko ndani kulingana na kazi.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
So nilikuwa nimekaa chini nikafikiria fikiria, kaangalia, nikaona kuna venye nafaa at least to meet, at least tuweke mambo sawa, sababu unajua mi nafanya kazi ya polisi, wewe unafanya kazi ya media, so unapata kidogo inakuwa ni vigumu mpaka kunakuwa na ile miborezano kidogo, so unapata mtu unaweza kosa kuelewa mwingine na ukafikiria labda pengine ulaumu mtu fulani na pengine yeye hana shida yoyote.
Mhm. Mhm. Mm. Yeah. Ni kweli. Yeah. Mm. Mm. Mhm. Yeah.
So hiyo ndio ilifanya nikaona nikupigie simu nione kama unaweza tokea, angalau tuone kama tunaweza ongea mbili tatu, tujue namna gani tunaweza fanya.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Mm. Nini?
First of all, officer, nataka kushukuru jana venye mlinirudishia gari, ulinirudishia ikiwa na 2,000 ya mafuta, na mimi nilifurahi sana.
Mm. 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 Mhm. Unajua sisi ni watu na si vizuri wakati mwingine utake advantage ya kitu fulani kwa sababu ya kunyanyasa mtu, sababu uelewe wewe pia una maisha yako na ule mwingine ako na maisha yake.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Yeah.
So inakuwa vizuri sana mtu ukielewa mwenzako kwamba ujue ni binadamu pia ana maisha yake, ana heshima zake.
Ni kweli. Yeah. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Yeah.
Usiwe siku moja unatumia nafasi ya kumnyanyasa mtu kwa sababu unajua si vizuri, kwa sababu unajua kama sisi kazi yetu tunafanya mara mingi, unajua nilikuwa nakwambia kwa sababu ya nikwambia timu yangu mara mingi hawapendi mambo ya kurekod.
Mm. Yeah. Mhm. Yeah. Ni kweli.
That's why ulikuwa unaona napenda kutumia gari yako kwa sababu wakati wewe unataka pengine kurekodi kitu, so unajua sasa tukiwa kwa gari ya kazi huwezi record na huwezi ruhusiwa.
Mhm. Mhm. Yeah, kweli. Yeah.
So unapata ninatumia gari yako kwa wingi, so siwezi tena take advantage natumia gari yako na sikuwekei mafuta, hiyo itakuwa mbaya, kwa sababu unapata unatukuja kama mtu wa media unafanya kazi yako, lakini unapata wakati mwingine na kuongezea mpaka unapata nakupa tena safari zenye haukuwa umepanga.
Mhm. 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 Mm. Mm.
So ni vizuri kwamba hiyo gari iweke mafuta juu yengi na maji, unaona.
Mm. Mm.
So kuweka mafuta ni kitu ya kawaida, sababu naweza kuwa hata na shughuli zangu za kawaida, si lazima iwe ati ni mambo ya kazi.
Mm. Mm. Mm.
Naweza hitaji hata in fact saa hii nataka kutoka, unaona, hata naweza kuambia nisaidie gari, labda niende shughuli zangu kama hauko busy, unaona.
Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
Hiyo sasa.
Mm.
So mi niko ni vile tu nimekwambia nataka nikimbie town na nikaona nikuite at least tuweke sawa mambo fulani. Kitu ya kwanza Samaritan, ile unataka ujue mimi nakuheshimu sana, na ndio maana tu nimetangulia kukuambia mtu heshimu kazi ya mwingine venye yako. Unajua nikwambie, bila tuseme sasa kwa mfano, yani mara mingi wanga nafikiria vitu, tuseme ukiishi peke yako saa hizi, hata saa hizi tuseme tu, si unajua kila mtu wanga na ndoto zake na future ya maisha anataka. Tuseme saa hii hata ukataka hii Kenya yote ikuwe yako, pasipo watu ndani haitakusaidia. Kwa sababu saa hii tuseme ukitaka ati kila kitu ikuwe yako, pasipo watu haitakuwa na maana. Mtu akaitwa bosi kwa sababu kuna ule mwenye ako chini yake.
Kweli.
Huwezi itwa bosi kama hauna mwenye wale wenye wanakuita bosi, lazima kukuweko na watu.
Yeah,
unaona? So unapata ukiwa kuna kitu unafanya lazima ukuwe na watu, ndio pengine wanakufanya ndio ile jina yako ijengeke kutokana na watu.
Yes.
Lakini sasa hauwezi kukua ati wewe sasa unataka kukua na ile kitu. Tuseme sasa hii hata hii ni sehemu yote ikuwe yako na hauna watu, utaishi aje? Lazima hiyo mambo inakuanga hivyo. So unapata ni lazima mtu aheshimu mwingine, nikuheshimu wewe uniheshimu. So unapata kazi yangu iheshimu. Mimi siwezi kuwa askari kama hakuna watu ambao wataniita askari.
Kweli.
Unaona?
Yeah.
Lazima ninakuwa askari kwa sababu kuna hiyo activities nyingi zenye zinahusiana ambazo zinahitaji uwe na askari. Unaona? Wewe unahitaji media na watu unahitaji watu, watu wanakuhitaji. So unapata lazima nikupe heshima yako na mimi unipatie heshima yangu. Unaona?
Kwani ofisa kuna shida? Sababu mimi sikuelewi. Kwani nimekosea tena?
Najaribu kuzungumza, haujanikosea. Ni vile nimekuelezea mimi ni mwanadamu na ni vizuri sana wakati mtu unafanya kitu kuna ile kujifikiria, kuna ile yani unakaa chini unafikiria kama mtu, sababu unajua wakati mwingine unapitiliza kwa kuongea, labda pengine umewaza kitu alafu unapata wewe ni mtu unaangalia hapa yenyewe nimeongea, lakini sija enda venye nafaa. I think ukikumbuka ile mission tulikuwa nayo na kulingana na hali yenye uliona venye kulikuwa juzi, uliona hiyo hali ilikuwa si hali nzuri. Tulikuwa na shida sana hasa sana kwa hiyo operation venye tulikuwa, nikakuwa na stress venye hali ilikuwa inaenda na nini, ndio huyo alikuwa amepigwa hivyo venye amepigwa kidogo, na unapata tuko na kachura pale, kuna venye tena anaongea ni kama amekuwa wazimu. So ukapata kwamba nikakuwa na pressure sana. Unaona ile pressure ilikuwa imepanda sana. Na mimi ni mwanadamu. Unapata kwamba mimi ni mtu kama ule mwingine, mbali na kuwa askari pia mimi ni mtu. So unapata kuna vitu zingine unaweza enda ukapata umeenda beyond. Unapata sasa kidogo kama wewe mtu ukikaa chini unaona hapa sijaenda vizuri. Unaona, mimi kitu nilikuwa nakuitia simu nikupigie ilikuwa ni kwa sababu ya ile siku venye tulikuwa tumeenda, na hasira yangu kwanza ilikuwa hasira ya kazi, si kwa sababu yako. Na kwa sababu mtu wakati mwingine unapata mtu ni mtu umekasirika, ikabidi niongee sana nikakuwa mkali. Si kwamba nilikuwa na kulaumu, na si hakuna mahali popote ninaweza sema nilikuwa na kulaumu. Wewe ni mtu na wewe pia unafaa kupewa heshima zako. Wewe ni mtu, aidha unaweza kuwa ni baba ya mtu, unaweza kuwa ni mtu ambaye unategemewa na watu wengine. So unapata pia unafaa upewe heshima yako, lakini sasa unapata kazi pia inaweza fanya watu wagwaruzane kidogo kwa sababu ya majukumu yenye kila mtu ako nayo. So unapata ile siku tulikuwa tunazungumza, nilikuwa nazungumza na ukali kwa sababu nilikuwa naona mambo haiendi vizuri. Alafu kuharibu sana ikawa kwamba sasa tena umerudi umefanya nini, umepiga simu pale headquarter. Unaona? Kidogo nikasikia kama mtu, nikasikia imenifanya ni kama wewe unanidhalilisha kwa sababu nilishindwa kuelewa Samaritan amefikiria aje mpaka kwenda kupiga simu headquarter.
Unajua ofisa, mimi sijaipata nafasi ya kuongelelea hiyo story ya headquarter. Na sijai hata kuelezea kile ambacho kilifanya nikapiga simu kule headquarter. First of all, ningependa kwa, unajua tuko wawili mimi na wewe hapa. Na sisi ndio tunajua venye wanga tunafanya kazi. Na hata si mara ya kwanza mimi na wewe kukosana. Tumekuwa marafiki, tumeletana juu kwa kesi tofauti. Hiyo ni hali ya kazi. Juu tuwezi expect kila kitu ikuwe tu smooth. Na kile ambacho kilifanya nikapiga simu kule headquarter ni wakati Frank alipigwa risasi. Wakati mliinama na nikaona ni kama bunduki yako pia inaweza enda ama kitu chochote kibaya kinaweza kufanyikia. Mimi niliona sababu niko na DCI rafiki yangu ako kule headquarter DCI ya Kiambu, nimpigie. Unaona? Na nilipompigia akaniuliza ni ofisa mgani mwenye ako kwa field, ni watu wako deployed. Nikamwambia wewe na nikataja nyinyi mko nini gani. Naye akasema yeye hawezi chukua kesi yenye si ya. Nilikuwa nafanya hivyo sababu mimi sikuwa nataka tuumie tukiwa kwenye mission. Unaona? Juu kila hiyo wakati kina Korilo alikuwa pande ile nyingine, risasi zinafiatuliwa. Mimi nikaona nifanye nini? Mimi nilikuwa nafanya hicho kitu chochote ambacho nilifanya hiyo siku, nilikuwa nafanya ndio tuweze kuokoa watoto na ndio niweze kuwa na save Live yako. Na unakumbuka nilipopiga simu walisema hawezi chukua mission ambayo si yao. Unaona? Mimi sikuwa najua nafanya kitu kibaya, afisa. Unaona? Na mimi Godi, mimi nakurespect. Na hata nimefanya ukaheshimika katika channel yangu. Na hii si ati ni TV ambayo ni international, ati TV ambayo iko kwa mainstream. Hii si mambo ya Citizen, KTN ama nini. Ni TV ambayo imejikusanya tu, iko kivyake. Na wewe ulinipatia hiyo nguvu ndio niweza kujijenga kupitia zile missions ambazo mnafanya. Unaona? So mimi ningependa kuchukua hii nafasi kukuambia kama nilifanya kitu ambacho kinakukwaza, mimi nasema ni pole, na just find a place in your heart unisamehe, sababu hakuna mtu ambaye akoseangi. Godi, hata wewe tushaikosana na si kutangaza kule. Sasa watu wamenipiga, wamenitukana wakisema sisikiangi maneno. Unaona? Na wewe mwenyewe umeniambia tu vizuri, ukaniambia kwamba hii maneno yote, hii stress yote ilikuwa stress ya kazi. Unaona? Mimi nilikuwa nataka kujua Godi, kwa hii mission yote apart from kupiga simu headquarter, yeye yenye nakubali yenye nilikosea na nilipiga ndio tupate the best. Unaona? Ni makosa gani ingine yenye nimefanya? Godi tu.
Unajua Samaritan, nikwambie kitu kimoja. Wakati mimi nafanya hii kazi mission, tumetoka pale, kuna wakubwa ambao tunakuanga tunatoka wakijua tumeenda wapi. Na mara mingi wakati hata wakati ambapo wewe unatumia TV yako pengine unapata manufaa fulani unaniita, haukui kwamba ati wewe ndio una uwezo wa kila kitu. Wakati unaniita na kujanga naangalia tu, sisi tunaendanga tunaripoti police station. Tukisha ripoti police station, OCS wa pale anaangalia hii kesi, anaona hii haiwezi tuma officers wa kawaida.
Yeah, ni kweli.
Ndiye anakuja anatuma kwa DCI. Wakati anapeana kwa office ya DCI, kuna wakubwa wetu ndio wanatuassign kazi, tunatumwa mahali.
Ni kweli.
So kitu ambaye nani ulifanya makosa na iliniumiza kidogo, sababu wacha nikwambie, sikatai, sisi ni watu na kazi yetu venye tunafanyanga, tunaangalianga situation venye iko. Tukiwa mahali tumeingia kwa sasa tunaangalia venye kuko kila kitu. Tukiona kama tunahitaji backup, obvious wanga ni kitu inatokea. Tunaweza hitaji backup na mimi ndio niko pale in charge wakati tuko kwa hiyo mission. So mimi nikiona kama kuna mahali hapa ninaona, so unaona hata zile zingine tunahitaji jingi backup. Na hata wakati Koriri wamekuja kuongezeka, hizo wameongezeka kwa sababu ya hiyo backup tulikuwa tunahitaji. Na kulingana venye tuliangalia venye pale mahali pako tulikuwa tuko sawa na wale ambao tulikuwa na wao. Sasa ningeona kama kunahitajika backup, mimi ndio niko in charge wa kufanya nini, wa kuitisha backup. Na hapa moja kwa moja wangefanya nini, wangefika. Lakini sasa nilijiuliza swali, Samaritan, wewe ni mtu wa media. Nikashindwa how unakuja unaingilia mambo ya polisi, unakuja unapiga simu, unasahau media. Unless kama ungepiga simu uitishe media kama ni wewe, mimi singekuwa na shida na wewe.
Sio vita tumepigana na imeisha.
Unaona? Na nakwambia sasa, sikia, kama ingekuwa ni watu wa media umeita, mimi sina shida nayo, kwa sababu hiyo ndio kazi yako. Singejua ni nini umefikiria ukaona ongezea watu wa media.
Si ulinikataza tena ukaniambia nisiite watu wa media, na mimi sitawaita.
Ni sawa. Na ndio nakwambia kama ilikuwa unaona hivyo ni sawa, lakini sasa naona ukikuja kutoka pale unakuja unaingia sasa ni kwa polisi, unakuja unaingia sasa wewe unapiga kule. Sasa hebu fikiria hiyo picha kama wangekusikiza, eh? Alafu sasa wafanya hatua ya kutuma hiyo backup venye ulikuwa unataka, na mimi niko kwa simu tayari, nione tena watu wengine wanakuja wanatokea, sawa ni maofficers wamefika, ningeshindwa wamekujaje? Ikisemekana kwamba ni nani amefanya amepiga, mimi ningekuwa umeniweka wapi? Ungekuwa unaonyesha mimi ni kama mimi sijui kazi nafaa kufanya, ama ungekuwa umenionyesha kwamba mimi sielewi kitu ninafanya. Na kwa sababu naaminika kwamba wanajua kwamba ni commission, kama kunahitajika backup, si unaona wakati tumeanza mpaka saa hizi tuko karibu askari 7 kwa hiyo mission tulikuwa pale, tulikuwa karibu 7, ni wote wakina Korele, wakina Ben, wakina nani, wale wengine wote si walikuwa pale.
Alenana aliniambia kulikuwa na wengine sijui 15.
Ndio, na ndio tulikuwa tumepanga. Maana unajua hata nikwambia kazi ya polisi si vile unafikiria. Na hata wakati mwingine nakuanga na officers wengi na ujuangi, haujuangi, sivyo? Ni kweli. Tunaendanga mahali mission na wanakuanga washatangulia. Lakini siwezi nikakwambia, maana mimi najua hii kazi yako. Wewe unaweza kuja na media yako pale, ukuje, mimi sitajua ni wangapi na sijui venye unakava mambo zako. Mimi sijui. Mimi na kitu najua tu nimekuambia kuja tuende kazi, wewe umekuja. Sasa siwezi kaanza kukuuliza uko na media wangapi, hiyo mimi si shida yangu.
Kweli, yeah.
Unaelewa? Hiyo si shida yangu. Hiyo ni shida yako venye wewe umefanya nini, wewe unajua venye umepanga kazi yako, unajua kwamba niko na hawa watakuwa nafanya hii na hii, department yao ni hii. Na mimi kwa sababu niko in charge kwa mambo ya security na mambo ya hiyo mission, ninaelewa maofisa wangu niko nao ni wangapi. Ninajua huyu ana ako pande gani na ako pande gani. Network yetu tunakwanga tuko sawa. Na kule kwa ofisi kuu kwenye tumetoka wanajua tuko mission wapi, kila kitu najua. So nikijua kuna mahali inahitajika lazima nifanye nini? Niende nifanye hivyo. So kitu moja Samaritan, Hata ile ilifanya nikuite, vile tu nimekuambia kwamba wewe ni mwanadamu na wewe ni rafiki yangu. Kitu cha kwanza, si ni kweli? Tunaheshimiana. Mimi nikupe heshima yako, wewe nipe heshima yangu.
Yes.
Kikawaida vile ni watu wanaishi.
Yes.
Tusifike mahali tuanze sasa ni kuanza kufurugana, kufanya nini. Kesho utanihitaji, mimi nitakuhitaji kesho kutwa. Sio ni kweli?
Yeah.
So haina haja tuwe na vita, tuanze kufanya vitu zingine zenye hakuna. Hiyo mimi nimekusamehe kwa sababu kitu kizuri chenye nimefurahia haijanizuia ikaniharibia kazi yangu, haijahusika na kazi yangu ati kwamba umeharibu. Yani ulifanya tu mistake kupiga simu, na kwa sababu kama ingeniharibia kazi wangekuja, ndio ingeonekana umeniharibia kazi, kwa sababu sasa ingeonekana mimi ndio nilifaa kupiga simu, lakini wewe umepiga.
Kweli.
Lakini kwa sababu waliniaminia hawakutuma. Unaona?
Yeah.
So hiyo nashukuru tu walifanya nini, wali understand kila kitu na at least nashukuru kitu moja. Mimi kitu moja huanga nakwambia Samaritan, mimi nini yako hii ya YouTube si ni kitu kidogo, wewe unajilea, si kweli?
Yeah. Yeah.
Na ndio maana nikaona kwa sababu ya hata ningetaka si nikitaka nini media hizo zingine zote zinaweza kuja na zinaweza kuja zikave nini zao pale, lakini niliona kwa sababu unataka kujilea, at least utoke pale, unaona?
Kweli.
At least ufanye vitu zako, ndio at least watu waheshimu, wajue kwamba hata YouTube watu wa nini wanaweza fanya. Sisi siku hizi hata watu simisi wanaona kwa nini kwa hizi mitandao ndio zinafanya hizo vitu.
Yeah, TikTok wapi, yeah.
So na nyinyi hata ndio at least mnafikia sana haraka, na ndio pia mnatusaidia sisi pia tunajua ni nini kinaendelea. So tunafanya kazi kwa pamoja.
Yes.
Tunashirikiana na media, nyinyi mnashirikiana na pamoja na serikali, si ni kweli?
Yeah.
So kitu mimi najaribu kusema, mimi nashukuru tu kwa sababu haijaniharibia kazi, at least hata at least inanionyesha kwamba ninafanya kazi, kwa sababu mara mingi nimekuwa nafanya kazi na hakukuwa kuna hiyo coverage mahali. Kazi nyingi sana nimefanya bila, lakini at least hii imeonyesha watu mpaka wakajua ni nini kinaendelea kwa nchi yetu ya Kenya.
Yes.
Maana watu wamekaa tu, lakini vitu zinafanyika za unyama huku chini chini. Lakini nyinyi at least mnakuwa na uwezo, mnapenya penya, mnafika mpaka mashinani. Tunapata sasa zile habari ambazo hatungeweza kuzipata kama watu wengine, unaona?
Kweli.
So mi nishukuru tu niseme mimi sina ubaya na wewe Samaritan. Mimi kazi tutafanya.
Yeah.
Na tutafanya tu kazi na tena kwa masharti na kulingana na mwelekeo venye nitakupea, sababu bado hiyo sheria lazima tutaifuata. Nikikuelezea Samaritan hapa usirekodi hii na usirekodi, nielewe. Na nielewa. Fanya kazi ile nimekuambia, ni sababu tunafuata sheria, kwa sababu unajua makosa Samaritan kulingana na sheria ya Kenya. Nakumbuka tukirudi nyuma kidogo wakati wa Moi, sijui kama ulikuwa wakati huo, kama ulikuwa unajielewa. News wakati ule zilikuwa zinatangazwa, unapata pale Bananas, Kabana, inaitwa Banana.
Cabanas.
Ulikuwa na Cabanas hapo sijui nini, ulikuwa unapata kuna majambazi wameuliwa wametapakaa, na news ilikuwa inaonyesha vile vile wako. Lakini wakati tulikuja wakati wa Kibaki, hiyo mambo kisheria zilibadilika kidogo. Tukawa sasa ikaonyesha kwamba hiyo ni kufanya tulikuwa tunafanya, ilikuwa inaleta uoga kwa watu ambao wanatazama nyumbani, ilikuwa hata psychology ilikuwa inaharibu hata watoto. So sheria ikabadilika ikawa kwamba kusiwe kunarekodiwa vitu kama hizo hadharani. Sasa hiyo ndio makosa ulifanya. Kuna wakati tulifanya vitu zingine, wakati sikuwa nafuatilia kujua unafanya nini, ulikuwa unajaribu unarekodi hizo vitu na expose vitu kwa watu. So unaona hiyo kidogo, na bado media yako haijafika hiyo level, na hata zile kubwa zenyewe hazifanyi. So kidogo hapo ndo niliona pia utanifanya tena kazi yangu iharibike, kwa sababu si vizuri.
Lakini Godi umenisomea bana. Umefanya mpaka nimepigwa na watu wangu bana.
Na ndo nakwambia Samaritan, mimi hauna makosa. Mimi nimekwambia vizuri unielewe. Mimi ni stress nilikuwa nazo.
Ndio hata kuna mafans tumepoteza. Na mimi nilikuwa nafikiria nishaharibu kazi yako, kumbe hata wakati uliniambia niende mimi nyumbani na ukaniambia niache hata funguo za gari, si mimi niliacha sababu mimi sikuwa nataka kuwatesa.
Unajua Samaritan, hata kuacha funguo gari kwa shida. Mimi ukumbuke niliweka mafuta kwa gari yako nikiwa na shughuli hiyo ya mission.
Yeah.
So ilipofika pale unasema unataka kuondoka, na mimi nilikuwa nimetegemea hiyo gari bado nataka kutoka nao. Sasa unaona, na unajua hata nikwambia Samaritan, mimi wewe ni rafiki yangu. Nikuelewa? Na unajua kazi ya polisi ni tofauti. Na hata hiyo gari kama ningetaka ikae station isitoke, unajua ingetoka. Lakini nikaona hakuna haja tuweke uadui na wewe, tuanze mambo mengine yenye hakuna. Na wewe kwa heshima yako ulikuwa umekujitolea, umetoa gari yako nitumie. So siwezi taka kufanya ile unyanyapaa ya kutaka kukufanya wewe uonekane kama mtu ni adui, na wewe ni mtu pia uko umejitolea kwa njia zako. Hapo kulikuwa tuna mambo ya misunderstanding tu ilitokea kati yangu mimi na wewe. Umeelewa? Ndio maana nimekupigia simu nikakwambia wacha nikuje tuweke sawa mambo, mimi bado nakuhitaji, wewe unanihitaji.
Kazi bado tufanye kazi. Wewe endelea kujenga jina yako, wacha mimi shughuli kazi yangu niendelee kuifanya. Sasa wewe kitu ya maana ni wewe kuhakikisha unafanya vile inafaa.
Ni kweli.
Fanya kazi yako venye inafaa, nikikwambia hivi Samaritan usifanye hivi, kwa sababu kumbuke hii ni Kenya. Na ni vizuri tufuate sheria. Si vizuri tukiuke sheria ifike mahali ya YouTube yako ufungiwe. Unaona? Wewe utafungiwa YouTube, itakaa pale ionekana umekiuka sheria zenye zinafaa, hujafuata maagizo, na wewe utakuwa kwa shida, si ndio? Na mimi pia vile vile nitakuwa kwa shida kwa sababu huenda nitakuhitaji, hautakuwa na channel. Yes, ni kweli.
Ni kweli.
Na mimi ionekana na mimi labda pengine naendelea kufanya kazi. So si vizuri ionekane tunaharibiana kazi.
Tutafanya hivi na sababu hakuna kitu kibaya tumeongea. Tumeongea mambo ambayo yanafaa. Napanga siku ambayo ndakuita tu kwenye, unajua tunapanga sasa kufungua studio mpya. Na nitakuwa nikikuita at least tuongeongee na watu waweze kuelezea maneno. Kuna mafans ambao tumepoteza na wakasema sijui Easter Godi Samaritan ukifanya Godi apoteze kazi yake, na wewe pia tuta unsubscribe ama tutakutoka ama tutaacha kuwatch TV yako. Mi yale maneno umeongea, mi na hope mimi na wewe hatuna shida. Hata jana si tulikuwa na wewe na lakini hatukupata nafasi ya kuongea mambo mingi sababu mlikuwa maaskari wengi, mkawa mna makesi mingi mnaongelelea. Mimi sikutaka kukaa hapo, unaona. Uliona tulifika pale tukaburudika hapo tukanini, na mimi nikaenda. Na hata zile kuna ile kesi ingine mnafuatilia, ulikuwa umeniambia utaniita mission.
Ndio hiyo.
Mimi niko ready kufanya kazi na wewe. So sitaki hao watu wetu wajue kwamba kuna uadui kati yangu mimi na wewe. Sitaki waone ati ya kwamba ni kama mimi nimeharibia Godfrey kazi. Unaona? Hizo ndio mambo ambazo tunafaa tuangalie sana. Yeah.
Ndio hivyo lakini. Mimi niko tu. So ni kuona tu itakuwa namna gani. Ndio mambo tukipanga kila kitu ikuwe sawa tutajua namna gani.
Yeah.
Na nini? Mtu nani? Ah, we mwega. Weko. Wera ine. Ndiroka thaa ici. Yeah? Ndi ya undu fulani lakini ndiroka thaa ici. Yeah? Gwako. Gwako ndiroka muciĩ. Yeni. Eh. Sawa tũraria. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ. Eh, gũtirĩ mbara. Eh, ndĩroka ndĩroka. Ndĩroka. Eh, twĩna maũndũ tũrenda twarie nawe thaa ici. Ĩĩ. Ĩĩ, gũtirĩ kaũndũ kega mũno. Yeah. Ĩĩ. Eh, sawa sawa. Okay.
Ofisa, kwani wewe ni Mkikuyu?
Eh?
Kwani unajua Kikuyu?
Ah, yeah. Sasa
Kwani unajua tu tuongee ukweli. Unajua Kikuyu kwani?
Mimi Kikuyu si ni lugha tu yetu hapa Kenya tunaongea tu. Sisi ni Wakenya bwana.
Mpaka unasema ndiroka. Eh, hiyo ni Kikuyu ya ndani sana. Ndiroka ni maũndũ mega mũno. Anyway, nimefurahi sana.
Ndio hivyo so Niko sawa.
Ofisa.
Wewe tufanye kazi na kwa masharti nani, kwa sababu unajua mambo ya kazi watu wasipoelewa mambo ya kazi huwa hivyo. Watu wanaweza nini, watu wakafikiria nini, but watu mkielewana na mfanye kazi pamoja, hakukui na shida, mnakuwa tu mnaelewana, huyu anajua kitu anafanya hivyo hivyo.
Na mimi nimesema hivi Godi. Mimi na apologize.
Na by the way kuna nini nitakupigia simu juu kuna ule msichana nilishika. Nakumbuka ule nilishika ile wakati tuna nini, kuna mambo amenielezea. Tulikuwa tumefanya fanya uchunguzi kidogo, tukamwojeoje na tukapata mambo fulani fulani, ametuelekeza kuna mahali tunafaa tuende. I think nitakupigia, sitaki kueleza hapa saa hii, lakini nitakupigia tu.
Lini hivi?
Eh?
Lini?
Nitakupigia hata inaweza kuwa kesho, kesho kutwa naweza kupigia kwa sababu ndio tunapanga. Hata sasa nikienda hivi nataka nifike town kidogo, niende nione mambo 1 2 3. Nikishafanya hivyo nijue venye kutakuwa, ndio tukishapanga nitajua venye tutajipanga. Na wenzako leo wako wapi ama mja?
Tuna mimi niko peke yangu, si venye uliniita nikiwa peke yangu nilisema nakuja tu peke yangu.
Oh.
Eh, sikuwa nataka mambo mingi. Na unaenda wapi? Shughuli gani? Hamna mission leo unaweza niita?
Ah, leo sidhani, niko tu na meeting kadhaa. Alafu tena leo najua ni siku tu nataka nikutane kutane tu na watu wangu. Sijui pia na maisha pia. Lazima nikuwe na mambo nataka kupanga. So nataka nione mtu hapa town. Kuna mmoja nimepigia, kuna kitu alikuwa ananiahidi nione. Tutapanga aje ndio tujue venye tunajipeleka sasa.
Kuna tukiwa kwa simu uliniambia kuna mahali ulikuwa nataka Tuongee alafu nikupeleke.
Nafikiria bado iko kwa hiyo process juu nataka ni confirm na huku, nikishajua vizuri kwanza venye kuko ndio nitakupigia simu. Juu bado siku si ni mapema tu, nitakupigia simu nione venye itakuwa. Tu nini kwanza, hata kwanza uko na mafuta yangu hiyo siku.
Ah, hiyo ina shida. Wacha nikuulize.
Lazima nibebe tu.
Ni mafuta pesa ngapi nimeweka?
Kwa kwanza hiyo gari haiwezi kunywa mafuta hivyo. Hiyo gari yako.
2000 hii uliweka 5,000 ikakaa hata nilikuwa nimeenda na huko.
Ai. Bro, haiwezi kunywa mafuta.
Hata sasa iko na hiyo mafuta bado.
Kunywa mafuta.
Yeah.
Imagine hiyo mafuta iko tu, hata nibebe tu. Juu hata siendi mbali. Mahali naenda si mahali hata inaweza kunywa mafuta ya dhao.
Umeenda shughuli gani? Si unaweza Oh.
Ni shughuli yangu binafsi. So hiyo si mambo ya kwa ni shughuli yangu. Nataka tu kuna mahali naenda sasa, naona itakuwa vizuri ukinipeleka tu, alafu nimalize, alafu turudi. Hata labda hapo ndio tutapanga.
Haina shida. Lakini Godi tena anasema kama nimekukosea mimi naomba msamaha.
Haina shida nani. Kama ingekuwa umenikosea hata singekutafuta. Unaelewa?
Kweli, kweli, yeah.
Singekupigia simu juu sasa si ningeona ushanikosea, lakini niliona hatujakosana bro. Tuko sawa.
Na mimi nakuombea promotion. Wacha yenye ulipata ile wakati mwingine. Sasa na nilisikia ukinitajia mambo ya promotion ukiniambia
Wacha Mungu alete hiyo. Tunashukuru hakuna mtu mwenye yaani kila mtu utamani kuishi maisha mzuri, si kweli? Hakuna mtu anakataa maisha mzuri. Hiyo kama imepangwa na Mungu ikuche, mimi ni nani nikatae? Lazima tu tukubali Mungu akitusongesha tunasonga.
Ni kweli.
Si ni kweli?
Yeah.
Cha muhimu tufanye nini? Tutunze familia zetu. Ama ni hivyo.
Ni kweli. Ah, taongea.
Bro, mimi sina maneno.
Nitokwaria. Nitokuonana.
Nego, nego.
Taongea. Ukinihitaji pigia simu.
Sawa sawa. Sawa, wacha nione nikimaliza.
Aha.
Nikiona kama nitamaliza mapema naweza kupigia.
Ni sawa.
Lakini kama tena tutakuwa busy, haina haja tena ushughulike. Naweza tu jisota alafu tuta.
Aha.
Lakini ile ingine nitakupigia alafu tutapanga.
Ni sawa.
Tuone venye itakuwa.
Okay.
Be safe.
Okay, you too.
Yeah.
Okay. God is good. He has done it for me. Hallelujah. God is good. He has done it for me. He has done it for me. Whoa. He has done it for me. He has done it for me.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that